Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na wale watakaofuata sunna ya mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kwanza nianze na masikitiko na lawama. Na nimekuwa naanza kupata wasiwasi wa Tanzania, baadhi tuna matatizo makubwa. Na hata kama maisha yetu tunayatembeza kwa mifumo hii, kwa kweli kabisa mwisho wetu ni matatizo. Jana nimefikiwa na wakina mama wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wamekuja hapa ofisini kwangu. Wakaambia, Sheikh Mwaipopo, sisi tunataka tuzungumze kuwataka Watanzania tupige kura, tufanye uchaguzi. Mimi chaneli yangu humpa mtu yoyote, awe CCM, awe Chadema, awe CUF, awe Muislamu, awe Mkristo. Dini kwa ajili ya kutoa habari njema kwa watu. Maadamu mtu hatukani serikali, hatukani dini ya mtu, ana haki ya kusema. Wamejieleza vizuri wale kina mama. Mtu mmoja kanipigia leo anasema drama tu hizo, muongo mkubwa wewe, hao ni CCM. Labda nataka niseme kitu kimoja. Unajua akili sio kwenda shule peke yake. Ni uwezo wa kukumbuka yalikuwepo, yaliyopo na yaliyotokea nyuma. Hivi unajua Chadema tatizo linalokuumizeni ni watu wenye roho mbaya sana. Wallahi nasema kweli, Chadema ni kundi la watu wenye roho mbaya sana. La kwanza. La pili, Chadema ni kundi la watu ambalo uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana. Mdogo sana. Na kundi la namna hii halina maana yoyote. Mfano, mnataka kuaminisha watu kwamba mtu akiwa Chadema ndio hawezi kumpenda Rais Samia? Au mtu akiwa Chadema hawezi kumchagua Samia? Msiwe na akili za namna hiyo. Hii nchi na uhuru, kama mtu anaweza akaacha Uislamu akaja katika Ukristo, akaacha Ukristo akaja katika Uislamu, vitu ambavyo vimekamata imani ya mtu, itakuwa chama? Mkitaka kujua kwamba mna matatizo ya kufikiri, ni watu hovyo sana. Leo nawaambia ni hovyo tu. Mmenikera sana. Chadema nyinyi mkitaka kujua kwamba hamna uwezo wa kufikiri, yule Joshua Nassari alikuwa chama gani? Joshua Nassari alikuwa Chadema? Si mlimpigania kwa damu na nyama? Leo hii yuko wapi? Si yuko CCM? Na alikwenda akateuliwa kwa mkuu wa wilaya, sasa hivi anagombea ubunge kwenye jimbo lile lile alipotoka. Sasa utasemaje kwa hivyo? Na Nassari alikuwa hajawahi kuwa chama chochote, katoka chuo kikuu, yuko kwenye siasa ya Chadema. Mbona alitoka? Mnaonesha uelewa wenu ni mdogo. Acha huyo. Yule mbunge wa Morogoro kule wilayani kule Ifakara, sijui Ifakara. Anaitwa nani yule? Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Wilaya ya Nkasi huko. Si alitoka naye na aliwahi kufungwa kwa ajili ya kuitetea Chadema, akaona kumbe niko na watu wa hovyo, katoka kaingia CCM. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Katibu mkuu wa Chadema. Acha usila, katibu mkuu wa Chadema. Tena Dr. PhD. Alikuwa katibu mkuu wa Chadema, akatoka akaenda CCM, akapewa kuwa wilaya. Akaona ni watu wa hovyo hawa. Leo nakwambieni wazi, mkichukia chukieni. Mkichukia chukieni. Huyo Mkuria huyu nani aliwahi kuwa waziri, aliwahi kuwa mbunge wa hapa wapi hapa Ukonga. Si alikuwa Chadema? Imekwenda akatoka, akarudi kagombea hapo tena akapata. Sasa utasemaje kwamba wale kina mama ni CCM? CCM wana shida ya kuvaa makanga yale ya Chadema? Mimi sio CCM, lakini naeleza ukweli. CCM wana kampeni zao, na kwa nini nyinyi hamtaki kuguswa? Mbona wenzenu Chadema, CCM mtu akitoka kwa kija huko waseme drama. Wanaangalia wanaona demokrasia. Kuweni wastaarabu na muwe wavumilivu. Siasa inataka uvumilivu wa hali ya juu. Chadema nyinyi sio mlikuwa mnamtukana mzee Edward Lowassa wakati akiwa CCM? Yaani kuonyesha kwamba uwezo wenu ni mdogo. Mnapokuwa waongo bakizeni maneno. Mlimchambua, mlimchambua, mlimchambua Edo mkamweka uchi. Lowassa aliposema nime withdraw narudi CCM, narudi Chadema, mkasema Lowassa sio mwizi. Ule ulikuwa ni mfumo. Sasa nyinyi mna akili kweli? Alafu niambie kichama ndio kinaweza kutengeneza uchumi wa nchi? Hawa watu watatengeneza nini? Watu failures kabisa. Lowassa huyo alipokwenda, alipokosa urais, akaamua kurudi kwenye chama chake kilichomlea, kenye historia cha yeye na familia yake. Mkasema mzee Bwoge huyo kafeli, hawezi harakati. Yaani watu wasiokujueni Chadema watasema ni kundi la watu wenye akili, wenye maana, wenye mantiki. Ni kundi la watu wa hovyo tu. Nakwambia leo serious. Na mtu anayekusapotini nyinyi ni mtu mjinga. Yaani leo mmenikera. Mbaya zaidi ndugu zangu watukufu wa Tanzania, na kuelezeni ukweli.
Kanitumia message mtu mmoja, ninao namba yake na message ninazo na nimeshamripoti. Wallahi nimemripoti. Baadaye akatuma SMS kuomba radhi tena. Ninayo. Amenitukana matusi ya nguoni. Nyinyi ni watu wajinga, ndio mnajiita wasomi nyinyi kweli? Hivi dunia leo unaweza kumtukana mtu kwenye simu? Dunia ya leo unamtukana mtu kwenye simu matusi mazito ya nguoni. Dunia ya leo. Alafu useme ni viongozi wenye akili kweli? Useme ndio chama kinaongozwa na watu wenye akili na maarifa? Waangalieni wenzenu CCM. Mimi sio CCM wala CUF wala, lakini nakupeni mfano. Angalieni wenzenu wanatukanwa mpaka matusi ya nguoni. Rais Samia ametukanwa. Jakaya Kikwete anavuliwa mpaka nguo anatukanwa. Katukanwa mpaka CCM maofisa, IGP ametukanwa. Tukano kabisa IGP. Mkurugenzi wa usalama wa taifa katukanwa, anasingiziwa mambo mengi, anaambiwa mwizi. Mkuu wa majeshi katukanwa. Hawa ni watu nyeti katika nchi. Mkurugenzi wa usalama, mkuu wa majeshi na Inspector General wa polisi wakiamua ulali ulali kweli. Hata uwe chini ya shimo watakuchomoa. Kwa sababu wana vijana wenye wana vitengo ya vijana wenye taaluma za hali ya juu kabisa. Wana binocular, wanaona kokote utakakufika. Lakini wakaona tutaua wangapi, tutakamata wangapi, tutatesa wangapi. Mungu atatulipa. Madam sisi tunafanya kazi ya nchi kwa niaba ya Watanzania, huyu anayetukana ni chizi, kukaa kimya nako ni kumdharau mtu. Sasa mngekuwa mnaiga hayo. Si kila jambo lazima mjibu kwa matusi, ni watu wajinga. Tena anasema mimi sijali kufa kwa ajili ya chama wala sijali kufungwa wala kuteswa. Kwanza huna akili. Kwa mujibu wa Qur'ani na hata Ukristo. Ukimuona mtu, wataalamu wa saikolojia ya dini wanasema ukimuona mtu wa sayansi ya dini, watu wa sayansi ya dini wanasema ukimuona mtu hajali kufa, huyo mtu hafai hata kuingia kanisani au msikitini. Ni mtu mbaya sana, anafaa kuogopa. Sababu gani? Wanakuambia hakuna kitu cha mwisho chenye daraja ya mwisho kumtisha mwanadamu ila ni dhambi au ila kufa. Ni mauti ndio anafanya mtu awe mtulivu. Na ndio maana hata mtu kimwambia umemteka, mwambia tulia, nitakuua na risasi, nitakutia risasi, anasalenda. Hata awe komando anasalenda kwa sababu umemtajia kifo. Ni jambo zito sana. Sasa wewe mwanasiasa unasema hujali kufa. Wewe ni mwanasiasa, si gaidi. Wewe ni gaidi. Gaidi ndio matamshi yake kwamba sisi hatujali kufa, tutaua, hatuna cha kupoteza. Sasa wewe si mwanasiasa, wewe ni gaidi. Sifa ya mwanasiasa ni kutafuta mamlaka, atawale, aendelee kutumikia, apate sifa kwamba mtawala fulani ndio aliyejenga barabara hii, kajenga shule hii, kajenga chuo kikuu hiki, kajenga, anapata sifa duniani na kwa Mungu. Ndio kazi ya mwanasiasa. Sasa wewe kama kazi yako ni kutafuta kuuawa au kufungwa, ni mtu mjinga. Ufai, kwa sababu kifo hata mitume waliogopa. Nabii Musa aliogopa kufa. Nabii Ibrahim aliogopa kufa. Mpaka Musa akaambiwa chukua mkono wako weka kwenye mnyama. Utakaposhika mkono wako ndivyo miaka utakayoishi. Lakini baada ya hapo ni kifo. Nuhu wakati roho inatoka aliishi miaka 950. Malaika wanamuuliza Nuhu, umeonaje mauti? Biblia inasema hivyo na Qur'ani hivyo. Nuhu anasema mauti dunia nimeiona ni sawa na mtu aliyekaa kwenye jumba la milango miwili, kaingilia huku katokea kwa hamna kitu katika dunia. Miaka 950. Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wataalamu wa tarehe za dini, historia ya dini. Alipokuwa anatoka roho, wanasema walioko karibu naye walimsikia anapepesa mdomo wake akizungumza na malaika. Walimuuliza, unataka kuishi kama alivyoishi Nuhu? Akasema baada ya nikiishi kama alivyoishi Nuhu miaka 950. Malaika akamwambia baada ya hapo ni kifo tu. Akamwambia hakuna sababu ya kuchukua na kubakiza nafsi yangu, chukua nafsi. Wana hofu na kifo. Wewe mwanachadema kusali msikitini husali, kanisani husali, una kando kando ya uongo, ya kutukana watu, kusingizia watu, unasema hujali kufa. Wewe uko sawa sawa? Sasa kama hujali kufa, wacha tukuone. Ina maana hata Segerea wewe siogopi. Baba yako Lissu analia kila siku huko. Lissu analia ili ujue kwamba jela si sehemu ya kufurahia. Sasa hiyo ni jela ya dunia, jela ya Mungu utaweza kustahimili wewe? Kama ya dunia unakula, unalala na watu unaongea nao, jela ya Mungu kaburini wewe peke yako. Nyinyi watu ni watu wajinga sana. Wallahi I'm telling you, leo nasema serious. Ni watu bure kabisa nyinyi.
Na usinilazimishe mimi niwe Chadema, nina hiari. Na huyu awe CCM ni haki yake. Huyu awe Chadema ni haki yake. Huyu awe ACT ni haki yake. Usilazimishe watu wote tuwe Chadema, watu wote tuwe CCM. Na haya mambo mbona wenzenu wa CCM hawalazimishi watu? Mimi nauliza sana, shangaa hii. Yaani nyinyi Chadema mtaka mjifanye ndio alfa na omega. Nyinyi kina nani hasa hii nchi? Hii nchi ya nani? Ya kwenu? Kwamba kila lazima mtu awe Chadema? Hamna adabu kabisa nyinyi watu. Na wallahi nakwambieni Mwenyezi Mungu atakuangamizeni, atakusambaratisheni wote. Sababu ni makundi ya wahuni. Mungu atawaangamiza wote. Lengo lenu ni baya. Kwani tulijui? Tunajua lengo lenu ni baya. Mnatumiwa na mataifa ya kimagharibi na ndio yanaendelea kutukana viongozi wetu. Sasa hatuwezi kupeni nchi, na tutaomba Mungu usiku na mchana viongozi wa dini Chadema isipate serikali ngo. Tutamwomba Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukakubali nyinyi mchukue nchi. Wengine Chadema wanasema wakichukua nchi lazima lazima watu wafungwe. Kumbe mnataka mchukue serikali je mfunge watu? Aya, acha hiyo. Ananiambia hili ni mafuriko sasa ya chama. Mafuriko. Unasema mafuriko ya chama. Kwa hiyo watu nataka we bwana acha, we ni mtu mjinga. Sasa subiri, wewe umenitukana namna hiyo, utakumbana na wanaume wenzako si muda mrefu. Wallahi utakumbana na wanaume wenzako na utachukuliwa, sio utatekwa, utachukuliwa kisheria na utajibu mashtaka kisheria na kihaki. Tumeshachukua namba yako, tumekuona uko wapi, jina lako tunalo, kila kitu, na wala tuna lake na wewe. Kesho kesho kutwa tutakunyakua tu tena, utakamatwa kisayansi, ndio ujue kwamba hii nchi kila mmoja na haki ya kusema, usinilazimishe. Inatoka Palestina. Hii imeingia leo ndugu zangu, mnaiona hii zeti zeituni original kutoka Palestina imeingia, imepitia Zanzibar, Zanzibar imedrop, wamenitumia hapa, hii hapa. Kwa watu nimeonyesha hivi ndani ndio ziko zile chupa original Palestine, ni amefanyiwa kisomo cha ruqya na wana vyuoni wakubwa duniani. Sasa basi kisha fika hapa ndio inafungwa kwenye chupa kama hizi, mtu anaipata kwa shilingi 20,000 chupa moja. Tiba yake kwa watu wenye matatizo ya uchawi, ushirikina, mashetani, unapaka asubuhi na jioni, na dalili zake ni mtu kuwaka miguu inauma sana, miguu kufa ganzi, mwili kuchoka sana, maumivu makali kwenye mwili, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali sana ya kichwa, kuwa na mikosi, kushindwa tendo la ndoa, kuchukiwa na mke au na mume, kutokuolewa, kutokuoa, kushindwa kukaa na familia au na mke, familia moja kuwa inagombana, kuwa na mikosi, ukipata pesa haikai, ukipata pesa haikai, na kuitafuta ni kazi, kuchukiwa kazini hata ufanye kazi vipi, maradhi yasiyotibika. Hayo yote ni maradhi ya kishetani na mikosi ikiwemo. Unaweza kuwa tano nyumba ukiuza haiuziki, una kiwanja hakiuziki. Kwa huyo ndiye shetani. Nje tunatuma kwa DHL, Walabuni na nchi za Ulaya na Amerika. Mikoani tunatumia kwa mabasi. Naongea lugha nyepesi. Dar es Salaam tunapatikana Magomeni Kagera, Magomeni Kagera. Shuka pale petrol station ya Oilcom. Petrol station ya Oilcom, ukishuka pale nipigie simu, namba yangu iko hapo. Ila nje tunatumia WhatsApp. Namba ya nje tunatumia yoyo, lakini unapiga kwa WhatsApp. 24 hours mimi niko hewani, sizimi data. Watu wa mikoani pigeni simu kwa kawaida. Watu wa Dar es Salaam tunafanya na maombi kwa lugha ya Kiarabu, dua. Wenye maradhi tunafanya dua inshallah. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kuweni na amani kabisa kabisa inshallah. Mwenyezi Mungu anaweza yote. Kwa watu wenye maradhi sugu yaliyoshindikana, hospitali waenda waponi, tumia mafuta haya. Gharama ya chupa hii ni shilingi 20,000. Nafikiri nimeeleweka. Ndugu zanguni, leo nimependa kusema hayo maneno kwa hasira na kwa uchungu, kwa sababu watu ni wahuni na tupunguze uhuni. Hivi vyama, msifikiri siasa ni vita. Siasa ni mapambano ya maneno. Unaniambia eti wala ni CCM. CCM wana shida kuja kuakti. CCM wanafanya zao kampeni mikoani, wilayani, vijijini, na mambo yao yanakwenda. Rais Samia ameshakubalika, dunia inaona na nchi inaona. Kila mkutano wake akifanya nyomi kijani tupu. Sasa utasema akubaliki yule?
Na tunawauliza watu juzi, sijui jana alikuwa Mombo. Yuko jamaa yangu mmoja yuko Mombo. Wallahi kanipigia, nimempigia simu. Ananiambia Mwaipopo Mombo nzima pakukanyaga hakuna. Ananiambia Mwaipopo Mombo nzima hakuna Chadema. Wakiwepo sasa labda ni 10% au 5%. Tanga mjini, anambia Tanga mjini Chadema ni 15% ndio Chadema. 85 CCM. Sasa utawashinda vipi watu sema umeibiwa? Maeneo ya CCM anaambia maeneo ya Chadema yalikuwa ni Mwanza, Bukoba, Arusha, Kilimanjaro na Mbeya kidogo, na Mbeya. Anasema sasa hata huko kote watu wameshaasi wamerudi CCM. Waliokuwa naipa nguvu Chadema ni hao wa CCM. Watu wote wamerudi CCM. Sasa utasema utamshinda vipi Samia? Sio maneno ya uongo hayo. Kwa hiyo acheni kuwa mnapiga propaganda, na tukiyasema hayo mnachukia. Na kama uongo pingeni kitaalamu. Mmoja ananiambia kila wakati Chadema, una Chadema. Sasa nisitaje, shetani anatajwa itakuwa Chadema. Kama Mungu kawataja waovu ndani ya Qur'ani, ndani ya Zaburi, ndani ya Torati, au usomi ndani ya Biblia yako kwa Mungu kamtaja Firauni kwa ubaya, ambao mnamuita Wakristo Farao. Kwa nini kamtaja Mungu? Si angemwacha? Tunahitaji Chadema ili watu wapate mazingatio. Ili ndio lengo, wala hatuna chuki, mazingatio. Mungu kamtaja Shetani, kamtaja Karun, kamtaja Namrud. Ndani ya Biblia mnamuita Nimrod. Watu wajue uovu wao na hatari yao, wajitenge naye. Na tunawaambia watu Chadema, watu wakijue kwamba hiki chama ni danger. Sasa utakalotaka wewe fanya, mimi nalindwa na Mungu. Nikitembea na malaika wanne nyuma, mbele, kushoto na kulia. Wananilinda. Wallahi billahi nakwapia. Na ukimwaga damu yangu utakumbana na nguvu za Mungu. Damu yangu itakushtaki, familia yangu ikibaki yatima ikinikumbuka baba italia, wewe utakumbana na Mungu. Mimi nazungumzia taifa. Wazee wetu walisacrifice maisha yao kwa ajili ya hili taifa. Kwa lazima wapatikane watu kama sisi tusemee taifa. Na wala tuseme ili tupate maokoto. Uniambia nimepewa hela na CCM, una ushahidi CCM unaweza kunipa mimi hela? Mimi? Wewe una adabu nini wewe? CCM wenyewe wanataka hela, ndio maana wanachangisha hela. Leo hela watanipa mimi? So wamechangisha pale mabilioni ya hela. Wanataka na wao CCM hela. Leo watanipa mimi CCM hela? Kuwa na maarifa na ya kusema, kichwa chako kiwe na halmashauri nzuri ya akili. Tena mimi nakwambia hii kesi utajuta. Hii kesi ya matusi. Brother, utajuta. Tena utajuta kweli kweli. Hiyo simu utupe, imeshatupa location kila kitu, hata ukitupa sisi tuna wewe. Jamani, Mungu awabariki sana wale watu wenye maarifa na wale wasiokuwa na maarifa, Mungu awape maarifa. Mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tunapatikana TikTok, Instagram kwa jina la Mwaipopo TV. Bye bye.